Yao ikoje?
Swali zuri sana. Na jana nimeona mijadala ya watu sijui Jonas Mkude kapewa su thank you. Guys, wapi mmesoma hiyo habari? Eh? Yaani wapi Yanga wamesema au wameandika? Sisi mwaka huu tulisema na tuliwaambia mapema kwamba hizi habari za thank you sio habari za sisi kutengenezea trending. Kwa sababu tulifanya tathmini yetu tukagundua kwamba hizi thank you zina faida na hasara. Faida kwa club na faida kwa mchezaji, na hasara kwa club na hasara kwa mchezaji.
Ndio.
Ukiichambua vizuri Bwana Juma, ukimpa thank you mchezaji, kwa Watanzania wanaamini huyo mchezaji kaisha. Yaani perception ya watu. Neno thank you kwenye mpira ukiambiwa mkae po mkae thank you, sio kwamba mnaagana, ni kwamba huyo mchezaji mbovu mmeachana naye.
Yeah.
Kwa ile sasa wachezaji wakawa wanungunia kwamba inaweza kuwa inawaharibia pia na wanapotaka kwenda. Kuna mtu mmeishi naye vizuri, mkataba wake umeisha, kapata ofa nyingine.
Yeah, ni kweli.
Hawa wanataka kumsajili, wanakuja kupita comment anavoagwa na timu yake aliyotoka, wanakuta comment 3000. Watu wanasema hey, bora alipotoka wewe. Unamharibia mtu career yake. Tukasema hizi habari tusitengenezee tension. Sio tukutane saa 7 mchana alafu unaenda kuaga mtu. Unawajengea watu hasira. Kwa hiyo unakuwa na negative comment nyingi pale. Sisi tukasema hapana. Tukazindua platform nyingine ya Yanga Habari. Unajiunga kodi yetu 149 nyota 40 reli, unapata habari zote ndogo ndogo kwenye simu yako za Yanga. Hii ya Jonas Mkude haikuwekwa. Mtu tu kaangalia picha zake pale pale Coco Beach. 1 2 3, Mkude hayupo. Mkude kaachwa. Mbona kama jezi ya Mkude, unaelewa? Mkude Jonas bado yuko Young Africans Sports Club. Kennedy Musonda bado yuko Young Africans Sports Club. Booster tuliotengeneza shekhe, usipunguze volume.
Skudu.
Skudu Makudubela, swali zuri sana muuliza. Bado mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea.
Okay.
Skudu sio kwamba amemaliza mkataba wake, ni mchezaji bado Young Africans. Umeelewa vizuri eh?
No.
Kwa mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea. Either tutaongeza mkataba, either tutafikia makubaliano ya kuvunja mkataba, na tukiongeza ni kwa terms zipi, tukivunja ni kwa terms vipi. Taarifa hiyo ikikamilika sasa mtakuja kuipata rasmi kwamba hali ya Skudu ikoje.
Gift na Lomalisa.
Utasema mfuatilie. Mkifuatilia pale kwenye Yanga Habari ambayo tulikuwa tunaandika zile message, mkiona taarifa zote hizo.
Okay, sawa sawa, sawa sawa Kamwe. Juma endelea, karibu.
No, nilikuwa nataka nikuulize swali lingine.
Yes. Karibu.
Sio desturi ya Yanga na
Yaani Juma, kwanza msiwe na haraka. Kipindi cha ngapi kinaisha hichi?
wala mna shida pamoja.
Ongezeni mpaka muda wa taarabu.
Wala usipate shida.
Taingia pia na taarabu, Bongo Flava nipo sana hapa leo.
Wala usiwe na mtanziko. Sio desturi ya Yanga ama kipaumbele cha Yanga mara nyingi kwenye madirisha ya usajili kwenda kusajili wachezaji kutoka Simba. Sio desturi yao ama kipaumbele. Lakini tunaona safari hii mmekwenda kumchukua Chama, lakini pia sasa hivi taarifa ambayo zipo pia ni kwamba mnamsajili Jean Baleke ambaye aliwahi kuachwa pia. Naomba nimalize swali.
Huyo mchezaji majina yake ni matatu. Tamke yote.
Sawa, sawa. Sawa.
Nani?
Sawa.
Jean Otos Baleke.
Otos Baleke.
Swali la msingi.
Salete swali.
Kwa nini Yanga wamekuwa na kipaumbele kwenda kuwachukua wachezaji ambao wapinzani wenu kwa maana ya Simba wameonekana pengine kuachana nao kwa ajili ya kuwatakia maisha mengine, na ninyi safari hii ndio mmewapa kipaumbele kwa sajili? Upatikanaji wao ulikuwa ni mwepesi ama ni vile Yanga hamkuwa na uwezo wa kwenda kuchukua wachezaji nje ya Tanzania hasa kwenye klabu kama ya Simba?
Sisi malengo yetu ni kujenga kikosi kizuri kulingana na mapendekezo mwalimu anayoyatoa. Mapendekezo haya hayazingatii wewe unacheza wapi. Yanga tukishakupendekeza, tukikuhitaji, hata kama uko chini kwenye handaki, tutakuchomoa, utakuja Young Africans Sports Club. Kwa hiyo haihusiani na timu moja. Pendekezo likisemwa Juma Ayo kutoka Crown Media, sisi tutakupitia. Yaani hatutakuwa na msalie mtume, tutakupitia.
Hiyo inatupa picha Simba kumbe wanakuwa na wachezaji wazuri vile vile.
Pendekezo la Miguel Gamondi likionyesha kwamba fulani anatufaa, kazi ya uongozi ni kupitia huyo mtu aje kwenye timu yetu.
Kwa Simba wanakuwa na wachezaji wazuri.
Unaelewa vizuri shehe? Sasa shehe, unalazimisha niongelee timu nyingine. Mimi nazungumzia timu yangu ya Yanga.
Ama
Target zetu za usajili ni kufuata ripoti ya benchi. Benchi la ufundi likisema mchezaji fulani atakuja.
tunamtaka Chama. Na Chama muda huo tunamtaka Chama ambaye anatoka Upande wa pili.
Yaani hata atoke shimoni nimekwambia atakuja Yanga.
Okay, sawa.
Unaelewa shehe?
Hiyo Kamwe hiyo imeeleweka.
Alafu sasa kujiweka sawa Juma hayo.
Ndio.
Swali langu la mwisho kwako Ally, kwenye mwaka mmoja ama miwili hapa katikati, wakati Simba wanawasajili baadhi ya wachezaji kama kina Onyango, kina hawa kina Baleke na kadhalika, mlisikika mkisema watapimwa umri kwa maana uwanjani wajipange, wana wachezaji ambao ni wakubwa kiumri. Lakini sasa hivi Yanga na ninyi kama mmekwenda kuwachukua wale wale wachezaji ambao mlikuwa mkiwaona kama upande wa pili, umri umekwenda. Sasa hili kwenu unaweza ukajibu vipi hili? Tunawaweka kwenye kategori ipi hao wachezaji ambao mmewachukua?
Sisi shekhe, msimu huu hatujakusanya timu ya kindagate. Tumekusanya wachezaji wenye uzoefu, wenye quality kwa ajili ya kufikia malengo makubwa ya club tuliyokuwa nayo.
Yeah.
Wachezaji wenye experience ya kutosha. Mchezaji ambaye mkipata mechi na Mamelodi au mechi na Wydad, ukimpa jezi aanzi kutetemeka tetemeka.
Yeah.
Pop uwanja wowote, pinzani yoyote, huyo mchezaji wa Yanga. Sisi tumeandaa kikosi cha wanaume. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Juma ayo swali lako la msingi nikiliweka sawa.
Okay.
Yeah.
Sisi tumekusanya wanaume wa kazi ambao kama kuna mtu anafikiri hao wachezaji atawapima umri, aje kwa Mkapa. Yaani sisi ndio kodi yetu hiyo. Kama unajiweza tukutane wapi?
Yeah.
Waswahili wanasema ukiwa mvuvi wa pweza tunakutana wapi? Mwambani.
Hii ni wakubwa.
Kamwe.
Ni wakubwa.
Mara LCC timu yetu wachezaji wenye experience na quality kaka.
Hao wachezaji. Kiumri. Kiumri.
Umri ingekuwa umri unakuta wafaa shughuli nyingine kama ni wakubwa she.
Sasa mbona mlikuwa wakati wanakuwa huku mlikuwa mnawazodoa kwa kuonyesha kwamba mlikuwa mnawasema mtawapima umri hao wachezaji wakikutana na wachezaji wenu ambao wana speed.
Wanacheza football. Nani alizodoa shekhe? Wapi? Hao wachezaji wazuri kwenye kundi la wachezaji wabaya.
Sawa.
Walikuwa wachezaji wazuri kwenye kundi la wachezaji wabovu.
Okay.
Hiyo imekaa sawa.
Kwa hiyo tumewachukua players wazuri kuja kuungana na timu nzuri ya Yanga.
Kamwe hiyo imekaa sawa kweli kweli. Nimekusikia na umerudia kauli hii zaidi ya mara tatu hivi ukibainisha kwamba safari hii mnaotaka ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mtu alichambua hapa akabisha.
Ndio.
Nani yule alikuwa?
Jemedari pia alibainisha hapo.
Ni yuko wapi?
Leo kidogo amebanwa na majukumu ya hapa na pale, lakini ulikuwa unamaanisha Kamwe kwamba kweli ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mnautaka na safari yenu mnaanza na Vitalo?
Very very serious. Nilikuwa niko serious kweli kweli.
Okay.
Unajua katika kitu ambacho yeye alikuwa maoni, alikuwa anazungumza mmoja wa wachambuzi hapa.
Ndio.
Lakini unapotoa maoni ya kupinga kauli ya taasisi, lazima na wewe uweke fakti zako mezani.
Ndio.
Usitoe maoni yakabakia tu hewani. Kwa mfano mimi nasema Yanga tunaweza kwenda kuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Fakti zangu ni zipi?
Okay.
Ili ubebe ubingwa wa Afrika, things to consider. Sasa hiyo ni kizungu hicho. Vitu vya
Tunakusikiliza kwa makini sasa.
Vitu vya kuzingatia.
kuzingatia, si ndio bwana? Kwanza lazima uwe na timu nzuri kwenye pitch.
Ndio. Ndio, ndio.
Number 1, lazima uwe na timu nzuri kwenye pitch.
Kwenye pitch.
Namba 2, lazima uwe vizuri nje ya uwanja.
Na kweli?
Nje ya uwanja napozungumzia shekhe ni logistic.
Yeah.
Yaani timu yako unaiandaaje kwenda kwenye mechi? Mnasafiri vipi? Mnafikaje? Mnapokelewa vipi? Mnakwenda kulala wapi? Mnafanyia wapi mazoezi? Hizi ndio vitu ambavyo nje ya uwanja ukisikia unatakiwa uwe imara kwenye football ya Afrika, hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Sasa mimi kama msemaji wa Young Africans, timu yangu tayari kwenye pitch nina wachezaji bora. Kwenye kila eneo nina top players. Kwa number 1 na tick box. Namba 2, naangalia uzoefu wa Young Africans kutoka ule msimu wa kwanza, msimu uliopita tukacheza robo finali, msimu huu tunavyokwenda progress yetu huku nje ya uwanja Yanga pia hatuzuiliki. Yaani kuna vitu unajua unapokwenda kwa mashindano kama unajifunza. Nimeangalia tulivyojifunza, nimeangalia capacity ya Young Africans, tunao uwezo wa kudhibiti vitu vyote hivyo tukawa bora. Kwa hiyo nikikwambia Yanga naona msimu huu ikiuna taji la ubingwa wa Afrika nyumbani, unatakiwa wewe sasa uje na hoja tofauti za kupinga hoja yangu. Usije na hoja kwamba haijawahi kutokea bwana.
Huwezi tu kuamka asubuhi ukasema nimeamka ndio nimesema kwa sababu fact ninazo. Wewe sasa unayopose kama na fact zako mezani kwamba wewe huwezi kwa sababu wachezaji bora huna, alafu tujadili. Huwezi kwa sababu wewe huwezi kufika kusafiri Raja kwenda su Morocco kwa muda fulani. Yaani ndio kwa sababu katika factor shaka za Champions League unapangiwa mechi labda Morocco, si ndio? Safari inaweza kuchukua kama hujajipanga vizuri, safari ikawa ndefu.
Sure.
Juma Safia najua ukalala hapo, ukalala hapa mpaka unafika player washachoka.
Hata vituo zaidi ya viwili, sure.
Player washachoka.
Na naona kiburi hicho unacho kulingana na mechi yenu dhidi ya Mamelodi Sundowns. Inanipa kidogo shaka, ndio.
Naona kwambia, yani mimi nimefanya tathmini ya timu yangu, nimeiona timu yangu nje ndani iko tayari kushindana kuwa bingwa wa Afrika. Yaani hii level ya group stage Yanga tushatoka. Naona timu yangu ipo kwenye level ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Okay, sawa sawa. Wakati nao na taradadi kweli.